Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho sasa hivi bwana kinaendelea mitandaoni. Naona ngoma ya Wasted Energy inatafutwa yenyewe tu kwenye mitandao ya kijamii kwamba inafanyaje vizuri, yani inafanya nini, unajua zile. Tumetoka kuwaletea albamu yote kwamba albamu yote kwenye iTunes, kwenye Apple Music inafanya nini na nini na vitu kama vile nchi mbalimbali.
Yeah. Up music.
Sasa wameanza kuchambua ngoma moja moja, na ngoma ambayo imetembea sana ni ya Wasted Energy ambayo imeshirikishwa Diamond, ndo hadi sasa hivi na 300,000 na karibia 50,000.
Yeah, of course. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni ngoma ambayo imependwa, imependwa, imependwa sana.
Sana.
Kwa hiyo sasa imeweza kutoka list yake bwana, kwamba na yenyewe inafanya vipi ukiachilia mbali na album yote kwa ujumla.
Album ngoma ambayo ipo Diamond
Ya, kwa sababu ukiangalia zile zote zingine ambazo huyu mdada kazifanya hazina views wengi, zina yani kubwa ambayo imetembea ina 68,000.
hamna kabisa, ambayo imetembea na elfu sitini. Unaona sasa 68, alafu huyu hapa na 300,000 na elfu karibia na hamsini sasa hivi. Ndo tukubali na yeye mwenyewe akipita tu akiangalia albamu yangu inafanyaje YouTube, anakutana na Simba pale ameneti ametulia juu, alafu ana 300 kama 50 na kitu, anasema da, huyu kijana ni hatari sana. Yaani wameshamheshimu mpaka sasa, wameshamvulia kofia. Yaani ndio unajua kwamba huyu angekuwa ni msanii wa Marekani, ndio angekuwa Justin Bieber, angekuwa anapiga hatari. Kwanza kumchukulia kwamba da, wa Marekani Diamond, angekuwa ni Justin Bieber, angekuwa ni hatari.
Kama angekuwa msanii
Angekuwa anafanya labda kwa sababu yuko Tanzania huku anataka kutoboa. Lakini unajua msanii aliyoko Marekani akishatoka tu huwa anaja kutoboa. Atoboe nini? Yaani alilie kwamba eti Afrika nitambue. Muziki wako unajiuza. Lakini ukiwa huko Afrika unakuwa unapambana muziki wako ufike kule kwa watu waujue.
Kwa kumbe ukiwa Marekani hamna kutoboa.
Yaani ukishatoa tu ngoma ikakubalika kule kwao, yaani huku yaani wewe unatobolea kule kule.
Kwa hiyo unatobolea kule kule.
Sasa huko Afrika wanapambana watoboe kwenda kule. Changamoto sana.
Lakini kule ukishatoboa utoboi kuja huku.
Yaani usumbuki, muziki unajileta wenyewe tu, unasema tu Justin Bieber hapa. Unajua kuta tu kwa makompyuta nataka wimbo wa Justin Bieber, hajawahi kuja kupiga hata show.
So kwa msanii ukishatoka Marekani ndio umeshatoka hivyo, au sio?
Ya kabisa, kwa sababu kule hawapambanii tena kwamba nifike sehemu fulani, lakini wasanii ya lakini huku kwetu sisi wa Afrika tunatamani kwamba ni mimi nifike sehemu fulani nishikiane na mtu fulani wa huko nje.
Shangaa tu wanaanza kuitwa kwenye mashow sasa.
Kwa hiyo ndo wengi walio wa Afrika wasanii wanapambania hicho kitu, kwamba nifike na mimi nifanye collab na watu wakubwa ambao wako Marekani.
Okay.
So wanasema kwamba muziki upo Marekani, ni sawa na watu wa mikoani kwa Tanzania, labda mtu anatoka hata Kigoma, huwezi kuwa msanii alafu unaishi kule kule Kigoma bila kuja Dar. Kwa hiyo utaonekana nani wewe muziki wako uko kule kule tu, lakini ukifika huku hivi unaweza kupata nafasi nyingine zaidi za kukutana na wasanii wengine wakubwa.
Okay.
Kwa hiyo na wenyewe wasanii wa Afrika wanapambania kufika Marekani kwa sababu ndio kuna wasanii wengi sana wakubwa.
Sasa hii ngoma ya Wasted Energy bwana imeweza kutoboa kwenye iTunes pamoja na Apple Music, japokuwa imetoboa kwenye nafasi za mbalimbali, lakini inatosha.
Ya inatosha, maana watu wanaisikiliza, watu wanaifuatilia.
Inatosha. Kwenye iTunes ukiangalia hapa hivi namba 48 ni Saudi Arabia.
Saudi Arabia wanakuwa wanafuatilia sana muziki yani.
Namba 48 hiyo Saudi Arabia. Na alafu unajua Saudi Arabia hata si mashabiki wapo wengi sana kutoka Saudi Arabia.
Ya wengi sana of course.
Wengi sana bwana.
Wanafuatilia sana mambo ya burudani.
Yeah. Naona Waswahili huku wapo wa kumwaga.
Ya atakuwa unajua kule Waarabu wengi, kwa wabongo wapo wengi kule.
Wabongo wapo wa kumwaga kule, au sio?
Waswahili hata kama sio wabongo, wa Kenya, wa nani, yani wana East Africa na wenyewe pia wanajua Waarabu ndio Kiswahili chao.
Wa Kenya, Uganda. Unajua sasa wakiwa kule wanapenda kusikia vitu vya nyumbani.
Ya vya nyumbani, ndio maana waenda baada ya kusikia tu ni ngoma yupo Diamond, wameshambulia.
Kuna United Kingdom namba 40, namba 426 kwenye iTunes hapo jamani. Yaani namba 48 ni Saudi Arabia, namba 426 ni United Kingdom, na namba 666 hapo United States. Wanasema kama namba za Freemasons.
Da, sasa hapo unajua hapo ni parefu kwa Marekani kwa 666 na kule nyimbo ni nyingi sana, afu kwenye ni nyingi sana.
Kweli?
Kwa maana yake kuwa hata hiyo namba ya 666 akatembea. Ila mtu kuanza kutembea mpaka ifikie 666 hapa refu sana. Labda kwa sababu ndio imetoka jana tu, inaweza kaendelea watu kaipenda zaidi, ikapanda ikashangaa inafika hata 40 hata 20.
Inazidi kupanda.
Ndio kwanza
Shangae na neti namba 1 Diamond anarukaruka.
itakuwa ni hatari sana.
Kwenye Apple Music hii ngoma ya Wasted Energy Kenya iko namba 58.
Okay.
Hii inaitwa Trinidad, Trinidad and Tobago.
Trinidad.
Huku ni namba 106 kwenye Apple Music hapo jamani.
Kwenye Apple Music.
Trinidad, inaitwa Trinidad na Tobago, namba 106.
Tobago.
Na
Hii nchi si ya wapi? Si unavisikia?
nchi za watu kwa ndugu yangu. Namba 155 Mozambiki, namba 163 Uganda, namba 210 South Africa, namba 229 Netherlands hapa.
Okay. Okay.
Namba 323 Finland, namba 464 Sweden.
Sweden. Okay.
Namba 847 United States.
Hapa ilikuwa 666 kwenye iTunes.
United States kwenye iTunes ni 666, kwenye Apple Music 847. Kwa hiyo na Apple Music August unajua ni ngumu kwenu.
47. Ni ngumu sana ya. Kwa sababu hata pale ukiangalia kwenye albamu nzima si imekuwa mia ngapi kwenye Apple Music ipo mbali sana tofauti na kwenye iTunes ambayo ni ya pili.
Iko 300 sijui na ngapi, lakini kwenye iTunes namba 2.
Kwa of course ndo kwanza ngoma imetoka jana hiyo, kwa tusikie huenda na hizi huenda zimetoka jana pia. Huenda tutegemee kitu kizuri zaidi siku zinavyozidi kwenda mbele. Unaweza kuja kikasogea zaidi au ndo hivyo tena ikashuka zaidi, lakini tunaombea isogee zaidi ipande juu ili kuendelea kumboost ndugu yetu aonekane kwamba amefanya kitu kikubwa japokuwa ni kidogo.
Sana. Yani yeye yuko mwishoni, lakini sasa sema au wanaishambulia sababu ya ni ngoma ya R&B. Wanaishambulia sababu ni ngoma ya R&B au wanaishambulia sababu ya ni Diamond Mondani.
Inawezekana kwa sababu Diamond yumo. Yaani unajua kwa sababu si aina ya muziki.
Sio aina ya muziki.
Kwa sababu unajua albamu na nyimbo 15.
Ndio.
Na nyimbo 15, lakini
Mahadhi tofauti tofauti.
ile ngoma kwa nini ndo itembee peke yake? Ndio nataka hilo swala la kujiuliza, kwa sababu kafanya collab na watu wengine pia. Kwa nini sasa hiyo ambayo ipo Diamond ndio inaonekana ipo juu?
Sema hata wale wazungu pia wanataka kusema, wanataka kusikiliza kwamba huyu Mwafrika, huyu kutoka Tanzania huko ndani ndani huko.
Kaimba nini?
Third world country.
Yeah. Hizo nchi zetu
Tanzania nchi zetu hizi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara.
la sala ya.
Kaimba nini?
Kaimba nini huyu kijana? Au watu ambao wameangalia ngoma atakuwa ni wana East Africa. Inawezekana wengi ni wana East Africa wamesema tusikize kaimba nini, na wazungu labda ile idadi ambayo nyimbo ambayo utaziona ile mara 10,000 views mara ndo wazungu wenyewe wale ambao kwenye nyimbo zao, yani kwenye nyimbo zake zile zingine huenda ndo wale wazungu wa nini na baadhi ya Waafrika, lakini huku hivi wana East Africa baada ya kusikia kwamba Diamond ametoa na Alicia Keys ndo wanashambulia sana, wajue ni nini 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 kipi kinachoendelea.
Wengi.
Ndio maana ngoma imetembea mpaka sasa hivi. Na umesema ipo namba ngapi on trending Tanzania?
Namba 10 na namba 5.
Namba tali sana. Imetembea kiukweli sana sana sana.
Namba 5.
Kama ndo namba 5 YouTube, manake mapokezi yake ni makubwa sana.
Na huenda hata sasa hivi imeshapanda ndugu yangu, huwezi kujua. Bado iko namba 5 vile vile. Unaona?
Namba 5 na 6.
336.
Ngoma inafanya vizuri.
Imeshamshusha Harmonize.
Harmonize na Diamond na hii ngoma yake inatembea kumbe.
Unaona? Imetembea bwana, iko namba 7.
Da, hatari sana inatembea.
Ina 400,000. Ina 415,000. Tembea sana bwana.
Ina speed ya hatari.
Zuchu bado amejipanga hapa.
Zuchu yuko pale pale juu, namba 1 namba 2.
Namba 1, namba 2. Hatari sana hii.
Yeah.
Hatari sana hii audio litawachoma hii, inaonekana imepokelewa sana kwa mapokezi makubwa.
Haijafikisha hata wiki moja ina 1.7 M.
Na 1.7 AM. Unaona?
Ni hatari.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu Zuchu pia na yeye ni moto wa kuotea mbali.
Wamempokea kwa ukubwa.
Kwa hiyo ndo hivyo. Tumekuja tu kukujuza kuhusiana na hiyo ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Alicia Keys imeweza kufikia wapi. Weka comment yako hapo chini na sitapita naona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.